Naam, habari za saizi, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, karibuni sana katika uchambuzi mdogo tu ambapo tumejionea siku ya jana kule nchini Kenya, ambapo tumeona baadhi ya vijana wanaojiita wasomi na mambo makubwa ambayo binafsi wao wameweza kuyafanya ya kuweza kulifedhesha taifa lao. Muda huo huo nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuwa salama, na Mwenyezi Mungu afanyie wepesi ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, awasamehe dhambi zao, na Mwenyezi Mungu awasamehe sana wazazi wetu nao pia waliotangulia mbele za haki na waliokuwa hospitalini. Mwenyezi Mungu ape afya njema, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, amlinde rais wetu na atulinde na sisi, na tunapeleka shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tumeweza kuona siku ya jana vituko ambavyo vimefanyika nchi ya Kenya, ambapo wenyewe vijana wa Kenya wanajiita ni wasomi, wanajiita ni watu ambao wanahitaji haki na usawa. Bila ya kutambua kuna kitu kinachoitwa dola. Dola siku zote, jukumu la dola ni kuweza kulinda amani na kuweza kuitetea dola ambayo iliyokuwa madarakani. Hii yote naweza kusema kwamba vijana wengi tunajidanganya kwamba serikali zetu hazifanyi kazi. Sio kweli. Serikali zetu zinafanya kazi, ndio maana mpaka leo kama sisi Tanzania tunaona mafanikio makubwa yaliyotokana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan na marais wenzake wote waliopita. Kwa maana kuu moja, nchi yoyote ni lazima iwe inahakikisha inalinda usalama wa nchi husika. Kumekuwa na kasumba kubwa sana, ndo madango yanaanzia hapa. Kumekuwa na kasumba kubwa sana. Vyama vingi vya kisiasa hususan vyama vya upinzani vimekuwa vikitumia nguvu kazi ya vijana kuweza kuwaaminisha uongo, kuweza kuwaaminisha ujinga, na vijana hawa inafikia hatua wanaingia kwenye mihemko ambayo si salama kwa upande wao. Wamesahau kwamba wanasiasa hao ambao wanawatumia vijana wao tayari wameshatimiza ndoto zao. Tukija hapa nchini kwetu, mfano tunaona kundi la Chadema lilikuwa likiwatumia vijana kwenye swala zima la kuweza kuratibu vurugu za aina mbalimbali, kuweza kuratibu maneno machafu mitandaoni, kuweza kuratibu kila aina ya uhuni, kwa sababu tukiangalia Heche tayari ameshatimiza ndoto yake, tukiangalia huku Lissu naye pia alishatimiza ndoto yake. Wanachokihangaikia dakika za mwisho ni matumbo ya watoto wao tu, hakuna la ziada. Tukimwangalia Heche anahangaikia tumbo la mtoto wake, tukimwangalia Lissu anahangaikia tumbo la mtoto wake, tukimwangalia Lema anahangaikia tumbo la mtoto wake. Leo kijana unajiita msomi ambaye uko chuoni, leo unatembea na bango linalosema no reform no election. Ukija kuangalia, kuna reform ambazo kweli hazijafanyika kwenye nchi? Jibu kwamba reform kwenye nchi tayari zimeshafanyika. Ndio maana 98% ya vijana wengi wako kimya, 2% ndiyo inayopiga kelele kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Wakenya wametumika kama wanavyotaka kuwatumia Chadema vijana wa Kitanzania. Vijana wa Kenya baadhi yao wanajinasibu ni kwamba wao ni wasomi kuliko Watanzania. Hebu tujionee hizi video ambazo wao binafsi wanazifanya, vurugu wanalofanya Kenya. Kweli msomi atakubali aharibu mali yake aliyoitengeneza? Kweli msomi atakubali apoteze cha mwenzake? Kweli msomi atakubali aangamize kile alichokichuma kwa tabu? Ni msomi gani asiyekuwa na utambuzi na uelewa? Wakenya ni wakati wa kukaa chini, vijana wa Kenya ni wakati wa kukaa chini kuweza kujitafakari na kuweza kuona, je, mlichokisoma ndicho mnachokuja kukiexport, ndicho mnachokiexport? Mlichokiingiza, mlichokiimport ndicho mnachokiexport? Kwa maana mlichokisoma ndicho mnachokifanya sasa, mnachokiexport kwa kipindi hichi? Jibu ni kwamba Wakenya mnapaswa mfikirie mbali sana. Tunamuona Ruto na marais wengine wamekuwa ni watu ambao wanahangaika kuhangaikia taifa la Kenya liweze kupata mafanikio. Lakini vijana wachache ambao wanatumika na kina Martha Karua ndio wanaokwenda kuleta vurugu. Kama tumeona, tumesikia taarifa kuna baadhi ya vijana wamefariki kwenye maandamano. Yote ni ya nini? Maria Sarungi, Mange Kimambi, Tundu Lissu, Heche. Sisi ujinga huu Tanzania hatuuhitaji. Tunachokihitaji Tanzania ni namna kuhamasisha vijana kwenda kutafuta pesa. Naweza nikasema kitu kimoja. Kulikuwa na msemo mmoja wa Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwenye upande wa elimu, anasema kwamba Elimu, wanasema elimu ni adui wa ujinga, ujinga ni adui wa elimu. Nieleweke hapa vizuri hapa, najibu kuweka sawa. Elimu ni adui wa ujinga. Na zamani watu walikuwa wanaenda chuo, wanaenda skuli kwa sababu ya kwenda kuondoa ujinga ambao ulikuwepo kichwani. Na ukienda skuli, mwalimu alikuwa anakunasihi mwanafunzi. Mwanafunzi, sikiliza, angalia nyuma yako kuna watu wangapi. Soma uondokane na ujinga uweze kuisaidia familia yako. Tunapozungumza kusoma kuondokana na ujinga tukiwa na maana gani? Na maana unaposoma na maana unapata maarifa ya kuweza kuendelea, kama ulikuwa na ujuzi ya kwenda kuendeleza ujuzi wako na upanuzi wa akili na kuweza kutambua mambo. Ukishatoka pale ndo unakwenda, ukishamaliza kusoma ndo unakwenda kutafuta njia ya kuweza kukitafuta, kukifanyia kitu ama taaluma kuikuza kiutaalamu zaidi kwa lengo la uje kuja kuisaidia familia yako. Lakini kasumba ya sasa kumekuwa na changamoto kwamba vijana wengi wanategemea wasome, wakitoka hapo wawe waajiriwa. Hili ndilo linalowaumiza sana vijana wengi, kwamba wamekuwa ni wavivu. Wao wanachowaza kwamba tukienda chuo, tukitoka chuo tunaajiriwa moja kwa moja na serikali. Serikali haiwezi kuajiri wote, na lengo la wewe kusoma sio kwa maana uajiriwe. Wewe unapaswa ujiajiri. Ukishajiajiri, pesa ndogo utakayopata utalichangia pato taifa lako, utachangia familia yako, utajichangia we mwenyewe. Mwisho wa siku tutaenda kwenye ule uchumi ambao sio binafsi wa Tanzania tunaoutaka. Ushanifahamu? Lakini lengo la kusoma eti si kama lile linalofanyika nchi ya Kenya. Lengo la kusoma eti si kwa ajili ya kutaka kuajiriwa kwenye taasisi za kiserikali. Vijana mnaojiita wasomi, nimesikiza presi juzi mmeweza kuizungumza, mkapeleka vitu vingi, lakini kaona kabisa msimamo wenu nyinyi vijana mnaojiita vijana wasomi, msimamo wenu kabisa ni wa Chadema ambao no reform no election. Jamani wa Tanzania, tusije tukakubali kuingia kwenye makundi kama ya ndugu zetu wa Kenya. Tusije tukakubali tukashawishika tukafanya vitu vya kipuuzi kama walivyofanya baadhi ya ndugu zetu wa Kenya, kulichoma taifa lao, kuliumiza taifa lao. Huu ni ujinga uliokithiri kwa kiasi kikubwa. Huu ni ujinga uliokithiri kwa kiasi kikubwa. Tuangalie wafanyabiashara namna gani wameweza kudhurika. Hivi kweli nchi kama hii ya Kenya, nchi kama ya Kenya ile, kuna mwekezaji gani atakayekubali kwenda kuwekeza fedha yake ndani ya nchi ya Kenya? Ruto anahangaika kuona ni namna gani analisaidia taifa la Kenya likuze kipato. Mwisho wa siku wa Kenya, mimi nawaambia ukweli, mkiendeleza hichi mnachokifanya, nchi za jirani zote ambazo mnaziona nyinyi ni maskini zitakuja kuwapita kwa kipato. Amini ninachowaambia. Sisi Watanzania tunaomba hata sisi Watanzania wenzetu wasiwe na upumbavu wakashawishiwa na kina watu wa Chadema si Chauma, wakashawishiwa eti tuendeni kwenye maandamano. Dunia ya sasa si dunia ya kuandamana. Dunia ya sasa, andamana we mwenyewe kwenye nafsi yako, kutafuta fedha, kumjua Mungu wako yuko wapi. Acha kuhangaika na vitu vingi. Wanasiasa wengi ambao wanawatumia vijana wa Kenya, wanasiasa wengi ambao wanawatumia vijana wa Chadema ni wanasiasa ambao tayari wameshatimiza ndoto zao. Je, wewe unayetumwa tayari umeshatimiza ndoto yako? Acha utumwa, kataa utumwa. Acha kutumwa na mwana Chadema. Acha kutumwa na mwanasiasa asiyekuwa na malengo na wewe kijana. Tuiunge mkono serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamuona rais anafanya haya mambo, hafanyi tu kwa matakwa yake, hafanyi tu kwa faida yeye na familia yake, anafanya kwa faida kubwa ya Watanzania. Rais wetu anafanya kwa faida kubwa ya Watanzania. Sisi kama Watanzania, sisi kama vijana wa Kitanzania, na sisi ni wasomi ambao tayari tushatoka vyuoni, tuko huku mtaani na maisha yanakwenda na riski kidogo kidogo zinapatikana. Kwa sababu asiyeshukuru kidogo hata kikubwa akipata hawezi kushukuru. Kikubwa tuache vitanda. Kikubwa tuangaike, tuone ni namna gani taaluma zetu tulizoenda kukaa nazo darasani zitatusaidia vipi, si kukimbilia kwenye maandamano kama ndugu zetu wa Kenya. Na tunawasihi pia ndugu zetu wa Kenya wajitahidi sana, waondokane kwenye ujinga huu wa kujiita kwamba wanakosa haki. Waiache serikali ifanye kazi yake. Kwani katiba si mmeweka wenyewe kwa makubaliano yenu nyinyi wenyewe? Wakenya, si mnasema katiba yenu ni katiba ya kisasa? Kwa nini sasa katiba ya kisasa inawaumiza? Sisi hatuhitaji, hatuoni, hatupendelei sisi kama majirani zenu tukawaona ndugu zetu wa Kenya wanadhurika, hatutaki. Hata sisi kwenyewe hapa sisi Tanzania hatutaki hayo mambo. Ndio maana sisi wa Tanzania tunashukuru Mungu kwamba ni watu ambao tumeridhika kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema kubwa ambazo anaendelea kutupa. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania niendelee kusema Vijana msikubali kutumika na vyama vya upinzani, kwa sababu wakati huu wa uchaguzi vyama vya upinzani huwa vinafanya kila aina ya matukio kwa ajili ya kuweza kujiwekea status, kwa ajili ya kuweza kuichafua serikali. Vijana hala hala, vijana wanachuo hala hala, ndugu zangu mamalishe, makonda, kila kundi lisikubali kutumika na Chadema. Tuiunge mkono serikali yetu, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama kinachokulea wewe mpaka hivi sasa. Wewe kijana wa 2000, wewe kijana wa 90, wewe kijana wa 80, mpaka hii leo unalelewa na Chama cha Mapinduzi. Umekuwa umekuta misingi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo mlezi wako. Unataka kukimbilia wapi? Watanzania kwa umoja wetu tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Watanzania kwa umoja wetu tumuunge mkono mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Watanzania kwa umoja wetu tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusikubali kuingizwa chaka na baadhi ya wahuni, kwa sababu Chauma wanataka kuja na mikakati kama ya Chadema. Ndio taarifa ambazo tunazipata hivi sasa. Wanataka kuja na mikakati mibovu, mikakati michafu kama ile ya Chadema. Sisi kama Watanzania kwa sasa tumeshaelimika, kwa sababu tushaona hakuna chama chenye msimamo. Tundu Lissu mpaka sasa hola, huyo Lema mpaka sasa hola, Heche mpaka sasa bin koi. Kwa maana yuko hoi bin tabani, muongee Kichina bin koi. Kama Kichina mkijui poleni. Kwa mimi ninachojaribu kukizungumza, Watanzania amani yetu tutailinda sisi wenyewe, tuidumishe amani yetu, tukuze uchumi wetu, tuweze kufikia malengo. Sisi ni wapatanishi na Watanzania wote tunapaswa kuwa wapatanishi. Tunapoona wenzetu wa Kenya wanavurugana, sisi kwa upendo wetu, kwa umoja wetu, bila kujali vyama vyetu, kinachotakiwa tusikopi yale mambo ya Kenya. Tunachotakiwa sisi tutoke na hii tabia yetu, tukawaelimishe wenzetu. Hiyo sio siasa. Wanasema ndugu zetu wale wamesema wamesoma sana, watu ambao wana elimu sana, elimu sana wanafikia hatua hiyo. Mtu mwenye elimu hawezi kuharibu kitu chake, zaidi atatafuta njia gani ya kuweza kuprotect kitu chake kisipate madhara. Mshanifahamu? Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu siku ya leo. Kama nilivyozungumza, niliwasikia baadhi ya vijana wakisema eti wamesikiliza Oktoba tunatiki, wakasikiliza no reform no election, wakazungumza waliozungumza, lakini mimi nikaona kabisa mwenendo wao binafsi ulikuwa ni mwenendo wa kisiasa. Vijana wa chuoni ama wanachuo niseme tu, wanazuoni, wanavyuo, vijana, wazazi wenu wamewaamini, mwende mkachukue taaluma. Chukueni taaluma, mutoke mkavifanyie kazi vile mlivyoenda kuvisomea, sio kwenda kujiingiza kwenye siasa. Soma kwanza, siasa ipo. We soma, kama Mungu kakuruzuku uhai na umri, siasa utaikuta. Huwezi kuweka vitu viwili sehemu moja. Chukua elimu, baadaye ukishamaliza elimu yako, kama utahitaji kuongeza ongeza, baada ya hapo utajiingiza kwenye siasa. Kama utakuwa na hoja zako utaingia nazo kwenye siasa. Lakini hakuna nchi ambayo ina uhuru uliopitiliza. Hakuna nchi itakayoweka katiba ya uhuru uliopitiliza. Nchi yoyote itakayoweka katiba ya uhuru uliopitiliza, nchi hiyo kamwe haitakaa ikatawalika. Hakuna. Hakutakuwa na kiongozi. Nchi yoyote ikitawalika huwa hakuna kiongozi. Si nimeeleweka? Nchi ambayo haitawaliki mpaka nasema itatawalika. Hakuna katiba ambayo itasababisha eti nchi ikawa na uhuru wa pande zote, haitatawalika. Sheria na sharti ya binadamu ni lazima binadamu mtawale. Sheria ya binadamu lazima utawale. Binadamu usipomtawala huwezi kumuongoza. Kwa hiyo msifikiri kuna nchi ambayo mtapata katiba ukawa na uhuru wa kila kitu. Hakuna. Hakuna nchi hiyo duniani kwamba inaweza ukapata katiba ya ukawa na uhuru wa kila kitu. Binadamu, nishazungumza, binadamu jukumu lake kubwa ni mtu wa kuongozwa. Na maana ukishakuwa na katiba ambayo itakupa uhuru, na maana hautakubali kuongozwa. Ushanifahamu? Na maana katiba yenyewe kwa maana kwa haitakuwa na nguvu na wewe kama unavyojitakia Chadema wanataka. Hakuna nchi namna hiyo kwa sisi Afrika. Ni lazima tuwekeane, sio Afrika tu, sehemu zote. Sehemu zote lazima tuwekeane misingi, tuishi kwenye misingi, tuweze kufikia mafanikio. Hata kwenye nyumba kuna sheria, mwanamke ana sheria zake, mwanaume ana sheria zake. Watoto binafsi nao pia wana utaratibu wao wa kuishi kwenye nyumba, wanajua kabisa hii nyumba ya mzee ina mipaka fulani. Kwa hata nchi nayo lazima iwe na mipaka. Kwenye mnasema reform, no reform, no election, ili ni taifa, ili sio genge la kama la Chadema ambapo kila mmoja anaweza akajizolea kile anachokitaka kwa wakati wake. Tunaona Mbowe amejizolea jumba lile tayari kwa sababu kawadai pesa, hamna cha kumlipa, kwa sababu sheria ilikuwa haikutendeka sheria.
Kwa kiufupi, mimi leo nilikuwa nawakumbusha ndugu zanguni jinsi ya kulinda amani. Tunaingia kwenye uchaguzi, vijana tujitokeze kumtikia Daktari Samia Suluhu Hassan na kuweza kumuunga mkono, tukipe nguvu Chama cha Mapinduzi kiendelee kutuongoza. Mimi leo nikikuuliza wewe, mpaka leo ni kitu gani ambacho binafsi wewe ulichokikosa katika maisha yako? Vitu vyote unavipata, alichokupangia Mungu unakipata. Hujawahi kushikwa mkono ukadhulumiwa bila sababu. Ukidhulumu watu watakudhulumu. Kama umedhulumiwa kwa bahati mbaya, ukimlilia Mungu haki yako unapata. Kwa kimsingi mimi niseme kwamba taifa letu ni taifa la amani, na duniani sisi ndio tunatizamwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunatizamwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba ni watu ambao tumejaribu kidogo kujilinda kwenye amani yetu, na sisi wananchi tumekuwa ni kati ya watu ambao tunaimba swala la amani. Mimi kama nitakuwa nimewakwaza ama nimekosea sehemu ndogo, yote ni udhaifu wa kibinadamu. Udhaifu wa kibinadamu, lakini lengo ni kutaka kuelimishana na kuweza kupeana mawili matatu. Najua ni muda mrefu hamjaniona. Mimi niseme alamsiki, kwaheri.